Kipindi cha kutafsiri ndoto, kwa hiyo unaweza andika ndoto yako.
Fungua kinywa chako mwabudu Bwana wa mabwana.
Unaweza ukaandika ndoto yako.
Unastahili, maana unafanya jambo jipya kwa maisha yangu, unafanya jambo jipya kwa huduma ambao ulionipa, unafanya jambo jipya kwa maisha yanayoishi Bwana, unafanya jambo jipya. Asante Mungu wa miujiza, ninakuabudu Baba, maana unafanya jambo jipya Baba. Yeah, Baba nifinyange, nifinyange Jehova, ili nikupendeze. Nifinyange Bwana, niendele sawa na mapenzi yako. Nifinyange Bwana, niendele katika kweli yako. Nifinyange Bwana, ili ufalme wanaponitazama wakakuone.
Irene Shalom, Stella, unasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, ndoto yangu ungekuwa umeiandika. Sasa kama ni ndefu ndaje na hujaandika swali. Andika ndoto yako hapo.
Masarare
Alafu pia summarize. Sio utaandika kila kitu, just summarize ile ndoto, kwa sababu hata ukiandika paragraph 3,
nifinyange mfalme wa ili Bwana ninapoimba Jehova
mimi ninapoisoma sitatafsiri kila kitu.
nifinyange Bwana mabwana,
Mimi natafsiri ndoto kwa msaada wa Mungu.
miujiza.
Ninapoiangalia prophetically, Mungu atanipa ujumbe.
Bwana wa miujiza mtakatifu ambao Bwana ulionena kwamba sitaweza kama wewe ni Mungu.
Kwa hiyo utapata kwamba inaweza ikawa hata fupi sana kuliko kile ambacho umeandika.
Jehova, nifinyange Bwana, ni ombi langu Bwana wa mabwana.
So kwa hiyo
Yeah, kama
just summarize, na mahali ambapo unaona sijaguzia utaiandika tena, itakusaidia.
nifinyange
Ellen Mwenda, barikiwe sana, karibu Ellen. Bwana anakubariki, Bwana anakuinua.
wewe
Hongera sana, karibu kwenye ulimwengu wa baraka, Ellen Mwenda.
nifinyange, nifanye
Kama we mimi ninaota ndoto ila nikiamka ninasahau ndoto zangu. I wish kama ungelikuwa mwanafunzi bora ufuatilie video zangu kwa YouTube. Unaona hiyo umeandika hiyo, nimefunza sababu gani inapelekea usahau ndoto. Imagine ni topic nimefunza. Search, ukisearch utapata mbona unasahau ndoto zako. Bora unapo search mwisho andika jina langu, itakuletea. Nimefunza vitu vingi, okay, but ningetaka ufuatilie. I wish kijana wangu angelikuwa hapa, ningemwambia nitafutie, alafu aipin hapo ili uweze kuona. But mojawapo ya kile kinachokupelekea usahau ndoto ni vita. Ndoto ni vita vya kiroho. I mean, ni vita kwenye ulimwengu wa kiroho. Hawataki uweze kuelewa maana ya ile ndoto, ni ujumbe, ile message kwa, I mean, hawataki uweze kuelewa message ni nini unafunuliwa. Kwa hiyo adui atakushambulia ama kwenye ulimwengu wa kiroho usiweze kuelewa ndoto yako. Kwa mfano, kuna mfalme kwa Biblia, nafikiria ni Farao. Baada ya kuota ndoto alisahau ndoto yake, akawaita wachawi wote, hakuna hata mmoja aliweza kufanya nini? Aliweza kumweleza maana ile ndoto.
Ni Yusufu ndiye alikuja kumkumbusha kile alichokiota. Sasa ni ujumbe ambao adui hataki uelewe. Jambo la pili kinachokupelekea usikumbuke ndoto zako, inawezekana una stress. Stress inaweza kukupelekea usikumbuke ndoto zako. Hata wakati mwingine kile unakula, chakula unayekula pia inaweza changia. Ndio maana muda wiki kadhaa nimekuwa nikiwaambia ninataka nianzishe darasa la kukufunza namna ya kutafsiri ndoto, ya kwamba ukipata elimu hiyo utakuwa unaelewa ndoto zako, sio lazima utafsiriwe, kwa sababu hata nami ningetamani niweze kuwainua wana ambao wanaweza kuwasaidia na wengine pale walipo, lakini nimekuja kuona wengine wenu, I mean wengi hawana haja, kwa sababu so far nafikiria ni watu wanne wameniconsult, wanataka niwaweke kwenye group. Sijatengeneza group bado, ni wanne tu wanataka niwaunge kwenye group ili niwafunze, kwa sababu ni darasa hilo, litakuwa darasa. Vitu nitakuwa na kufunza pale, sifunzi hapa. Sifunzi hapa. So sijaona ikiwa umeitikia. Sasa kuna ujumbe ambao unapata kwamba adui hataki uelewe. So ningekushauri tu, ni nani huyo nilikuwa naongea naye? Muhimu, ombeni Mungu akusaidie. Ukiangalia kwenye video yangu mpaka nimefunza namna unapaswa kufanya ili usisahau ndoto zako. Ukirudi kwenye video hizo utaweza kupata hiyo elimu na Mungu atakusaidia. Ila na kuombea kwa jina la Yesu Kristo, hiyo nguvu za giza kwenye ulimwengu ama kwenye anga yako ya kukuzuilia na kukufanya usahau ndoto, ninazikomesha muda huu kwa jina la Yesu Kristo, na kutamkia ya kwamba anga yako ikawe shwari. Dream hijackers hawataiba ndoto zako tena. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Pia ujue ndoto zako zaweza kuibiwa. Ndoto zinaweza kuibiwa. Wanaiba ndoto pia, wanabadilisha ndoto pia. Kama hujajua ndoto yako ni maisha yako. Unaona maisha unaishi sasa hivi ni maisha ulishaoneshwa kwa ndoto, miaka kadhaa imepita. So kile unachoishi, maisha unaishi hapa ni matokeo ya ndoto ambazo ulishawahi kuziota. Ndoto unazoota sasa ni maisha yako ya kesho. Sasa inategemea unafanyaje. Naomba tukaweze kulike. Naomba tukaweze kulike. Na nipeni moyo. Nimechoka. Unaponiona hivi nimechoka. Mwili umechoka. Lakini nimefanya tu. Ni upendo. Hata kuniona muda huu niko hapa nasema naye ni upendo. Mwili wangu umechoka vibaya. Lakini nimekuja kwa sababu ni wiki kadhaa sijakuja hewani. So nitie moyo tu like tu ili tuwafikie wengine. Tusipo like basi na mimi nitawasaidia hawa tu, hata huenda nisimalize then nipumzike. Support channel na mimi nikusaidie. Na pia unaweza ukatuma sadaka yako. Acheni. Irene, kama upo naomba uniandikie namba ya sadaka hapo. Nyabiso sema nimeota niliona Mama Urasa, shikamoo, Bwana Yesu asifiwe. Beatrice Kigwa, shalom. Rema Nguda, shalom. Nimeota niliona kijana ambaye tulisoma naye amedisco mtihani yake. Je, nini maana yake? Sijaelewa amedisco ni nini. Unaweza kunifahamisha hapo, maana umeandika amedisco.
So sijaelewa maana amedisco. Nisaidie tafadhali kwa ufahamu wangu mdogo, naomba unielimishe neno kudisco. Ila kama hakufanya mtihani, basi unaonyeshwa kwamba kutakuwa na failure kwa maisha yake. Failure itakuwepo, failure itakuwepo. Show me mercy. Namba ya sadaka ndio hiyo, namba ya sadaka ndio hiyo hapo, nimeipin. Nimeota namsaidia mama mzee kutengeneza samaki, nikawasha moto ili akaange au samaki, kanipa kikaango, nikaweka kwa moto, yeye akaenda kununua mafuta. Hongera sana, ndoto yako hii ni nzuri. Nitakuja kufunza kuhusu samaki, ila kwa wakati huu nitafunza ndoto ya samaki, I mean mapishi aina tofauti ya samaki. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo kama ni samaki wa kuokwa motoni, hii ya deep fry, samaki wa kuchemsha inamaanisha nini? Amen. Nafikiria Irene nimemweleza, nimetumia neno kama kufanya mtihani ni roho ya failure. So huyo maisha yake atafail maishani, unaoneshwa ni failure, hawezi akafaulu. Okay. Thank you for your mercy. Nimeota namsaidia. Okay. Ellen Mwenda, ni nzuri hii, ni nzuri, inakuzungumzia kuhusu mafanikio, inakuzungumzia kuhusu uvumilivu ama maandalizi. Unakumbuka Mwende, Ellen Mwende, nimeanza nikikwambia kwamba unabarikiwa. Nimeanza nikikwambia kuhusu baraka. Kwa hiyo inakuzungumzia kuhusu mafanikio. Kwa hiyo kuna mtu mtashirikiana naye, atakupa mashauri huyu bibi, utakuja kutana naye na maisha yako yatabadilika. Mimi nimekuwa nikiota mara kwa mara, nipo shule ya sekondari niliyosoma. Well, kuota umerudi shuleni, shule ambayo uliwahi soma, wakati mwingine unazungumziwa ni roho ya failure, stagnation na disappointment kwa maisha. Ila pia majuzi nimepewa ufunuo. Wakati mwingine unazungumziwa kuhusu maturity, yani ukomavu. Unaambiwa kwamba umefika mahali ambapo umekomaa, kuna ukomavu, unahitaji kusahau mambo fulani ya kule nyuma, jinsi ulivyokuwa unafanya mambo, eh? Ujuzi uliokuwa nao sahau, itikia, peana room kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanakuja pale mbele. Alafu pia wakati mwingine unaweza ukawa unazungumziwa kwamba kuna jambo ulilofunzwa pale, kuna skill, kuna idea Mungu anataka uweze kuapply kwa maisha yako uliyopata kwenye shule ya sekondari, uweze kuiapply kwenye situation ambayo unapitia muda huu. Kuna hali huenda unapitia, kuna jambo unahitaji kukumbuka na kuiapply kwenye maisha yako leo ili uweze kupata matokeo. Kwa hiyo unapaswa kuangalia ni nini unapitia, unapitia hali gani wakati huu, changamoto ipi unapitia. Sawa sawa. Jambo lingine pia la kuangalia, ulipokuwa sekondari umeperformaje? Uliperformaje? Ulipita vizuri ama ulifail? Grade yako huenda haikuwa nzuri.
So huenda unaambiwa unahitaji kurekebisha mambo fulani ili uweze kwenda the next level. Baba, namwombea Irene kwa sadaka yake. Naomba kwamba Bwana Yesu utamkumbuka, utambariki, utamtendea mema, ukuu wako utakuwa kwa maisha yake. Asante Mwokozi kwa sababu ya wingu hili la utukufu naloliona. Naomba kwamba Bwana litamfunika na atakaa kwenye utukufu wako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Irene, napoomba naona wingu cloud thick nyeupe nzito, likiwa linakufunika. Kwa hiyo kuna utukufu wa Mungu maishani mwako. Mimi niliota mtoto alikuwa anatambaa, nafikiria kila mahali, na tulikuwa tunakimbia. Nini maana yake? Mnakimbia kwa uzuri ama kwa ubaya? Mnakimbia kumtoroka mtoto ama namna gani? Sijaweza kuelewa. Anasambaa ama anatambaa? Well, kuna jambo litakuja kufanyika ambalo litakushangaza. Maybe kwa namna nyingine inaweza kawa ni baraka, opportunity, litakuja kukushangaza. Maybe litakuwa kwa haraka sana. Lakini kama ulikuwa na hofu ama uoga, basi hii sio nzuri. Unaambiwa omba sana, maana kuna jambo litainuka ambalo litakunyima nafasi katika eneo la uchumi wako. Mimi niliota, okay. Mimi nimekuwa nikiota mara kwa mara nipo shule ya sekondari. Nafikiria hiyo nimedeal nayo. Baba anapokea hizo baraka, huyo ni Ele Mwenda. Pia mimi niunge kwenye hiyo darasa. Kama unataka nikuunge wewe niandikie kwenye WhatsApp. Alafu before tuendelee nitawaambia nini mnapaswa kufanya ili tuweze kuanza darasa rasmi. Alfonsina, God bless you. Mimi niliota mwanangu we, hiyo yako imekuwa ngumu kusoma, hakuna space. Mimi nimekuwa nikiota mara kwa mara nipo shule, nimetafsiri hiyo ndoto. Nimetafsiri hiyo ndoto. Nimeshatafsiri hiyo ndoto yako. Okay, kuna mtu alinipa hela shilingi 200 na 500, ila pia alikuwa na noti. Sasa pia kuna watu wengine wakawa wanagombania, ila na mimi nilipata nikazifunga kwenye nguo, alafu tena yule mtu aliyenipa sioni mwenzake. Asante Alfonsina, nashukuru. Asante. Mama Rosa, amen. Niliota ex wangu amenipa matunda. Hii nimeongea mara nyingi, unapoona ukipewa matunda na mtu ambaye maybe amekuwa kwenye mahusiano ama ni mchumba wako, inakuonyesha kwamba ni the right person. Kwa hiyo kama alikupa matunda, basi kuna uwezekano mkubwa mkarudiana, ila inategemea ni tunda ipi, ni matunda gani. Aha. Kuota unamwombea mwanao ni ndoto ambao imejitafsiri, wahitaji kumwombea. Wahitaji kumwombea mwanao. Maybe unazungumziwa kuhusu hatari fulani inakuja, wahitaji kumwombea. Amen. Sawa sawa.
Elias anasema niliota ndoto tupo na rafiki yangu na dada yake anaumwa. Kimwombea anaamka, akiacha anaanguka tena. Well, ndoto yako inakuzungumzia kinachomfanya huyu anaumwa sio jambo la kawaida, ni principality. Ndio maana unaona anarudi anaanguka hata baada ya kuombewa. Unazungumziwa, unahitaji kujua kiini, chanzo cha huo ugonjwa ni nini, chanzo cha maumivu. Usiwe unapigana vita ambao sio sawa sawa. Kwa hiyo unahitaji, Yesu akasema ya namna hii haiondoki ila katika kufunga na kuomba. Ellen Charo, nimepokea sadaka yako. Baba, namwombea Ellen Charo kwa sadaka hii, ninaomba utambariki, utamuinua kwa jina la Yesu Kristo. Ellen Charo, napoomba kuna jambo naona, kuna giza ilikuwa imekaa kwenye lango, naona giza hiyo ikitoweka, naona giza ikitoweka. Kuna mlango uko wazi, kuna jambo Mungu atakufanyia muda sio mrefu, sio siku nyingi kutoka sasa. Itakapofanyika utakumbuka siku hii kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante pia kwa Mama Urasa kwa sadaka yake, namtamkia baraka. Asante Mwokozi. Mama, ninaona ukiwa umeketishwa kwenye kiti, kuna kiti naona umeketishwa na mavazi yako yakiwa yamebadilika. Namuuliza Bwana ni nini kinaendelea? Bwana ananiambia amekuketisha kwenye nafasi yako ya mafanikio na amekuvika vazi la mafanikio. Hongera sana, ni majira yako mama. Hallelujah. Thank you Lord Jesus. Ni majira yako ya mafanikio, ni majira ya kufanikiwa. Amina. Nami utaniunga kwenye group, niandikie kwenye WhatsApp, niandikie tu kwenye WhatsApp. Kuna uwezekano baada ya nikimaliza nitengeneze group, alafu tuweze kuongea wote pamoja, tujue tutafanyaje, maana pia lazima nijue muda wenu ambao mnapatikana. Amen. Juu itakuwa nawafunzia hapo kwenye WhatsApp kupitia video conference, nijue masaa yenye mnapatikana. Niliota naona kijana wa kiume ambaye nilisoma naye amefeli mtihani yake na akaachishwa chuo. Je, nini maana yake? Ananipa wasiwasi maana nina vijana wapo vyuo na wana mtihani, sina amani. Well, unazungumziwa kuhusu maisha yake yatakuwa magumu, maana asipofanya mtihani maisha yake yatakuwaje? Ila pia inawezekana unazungumziwa kuhusu wanao, waombee kama ulivyosema, una vijana ambao wako kwenye vyuo vikuu, unahitaji kuwaombea sana, ili adui asije akaingia, adui asije akainuka akawaharibia masomo kipindi cha mwisho. Unaambiwa waombee wasije wakapitia yule umeona imemfanyikia. Kwa hiyo unazungumziwa kwenye njia ya mafumbo. Shalom, Stephanie. Ndoto ya kuota upo skuli na rais huku unafanya parade, rais yupo pembeni yet na kuna mtu pembeni wanaongea. Unazungumziwa kuhusu discipline, kuhusu nidhamu. Unazungumziwa kuhusu nidhamu. Unajua unapokuwa kwenye parade kuna a lot of discipline. So unazungumziwa eneo fulani la maisha yako Ikiwa unahitaji kupatanishwa na wakuu, kwa sababu kuota na hawa wakuu, watu mashuhuri, huwa Mungu anakuzungumzia kuhusu mafanikio, atakufanikisha. Kwa hiyo unahitaji kuwa na lot of discipline, ndio unaambiwa. Kwa hiyo angalia kwa maisha yako nidhamu, kuwa na nidhamu. Na tunapoongea kuhusu nidhamu, wakati mwingine ukiambia mtu kuwa na nidhamu anaona ni kama umemtusi. But nidhamu inapaswa kwenye maisha yetu, na ndio maana Paulo anasema kila mtu akajue jinsi anavyoenenda katika nyumba ya Mungu. Tunapokuwa ongea kuhusu nidhamu, kuwa na nidhamu, kuwa na maisha ambaye haina neno la kutayari, yani neno ambao watu wanaweza tumia kukuhukumu. Unakuwa kielelezo na mfano bora. Maneno, maisha yako inakuwa ni kama kioo, yani uko transparent. Watu wanapokuangalia kuna kitu wanaweza nyosha kidole. Ikiwa unahitaji kukaa na watu mashuhuri siku moja. Mtumishi, nimeota mwanangu kavaa gauni nzuri na pambo kichwani. Nini maana yake mtumishi? Mwanao unazungumziwa kwamba ana maisha mazuri yajayo, ana ufahari, Atakuwa na heshima na kibali. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi naye, endelea kumwombea, endelea kumwombea. Mtumishi wa Mungu, nimeota na kapeti ya green ikiwa imetandikwa katika shamba, na nikarudi kaota na kapeti ya white ikiwa katika katikati kwa nyumba. Nafikiria ndoto yako ni nzuri, ndoto yako ni nzuri. Green inasimamia pia mafanikio, white ni purity. Kwa hiyo katika eneo tena unasema ni shamba, kwenye shamba imetandikwa katika shamba. Mungu atabariki kazi unayofanya, kazi unayofanya unaenda kubarikiwa. Another thing, Mungu anataka sana uzingatie usafi, purity, hata kwenye nyumba yako. Utakatifu uwepo na utaona baraka, utaona ukuu wake Jehova. Naomba kuuliza mtumishi, mimi sikuwepo wakati unatangaza darasa, linahusu nini na linaanza lini na utaratibu wa kujiunga na darasa? Damas, ninataka kufunza watu jinsi ya kutafsiri ndoto sawa sawa, yani uweze kuelewa namna ya kutafsiri ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe. Kibibilia, kimaandiko. Nataka nikufunze ina mambo mengi. Nikufunze ndoto ambao unaweza kuota ndoto hiyo ukajua kwamba Mungu anakuzungumzia prophetically, kinabii. Uweze kuelewa ndoto hii, kama umeota ndoto hii, ndoto Mungu anakuambia nini. Uweze kuelewa kunazo ndoto ambazo hazihitaji utafsiri, nitakuonesha zimejitafsiri yenyewe. Sawa sawa. So ninataka nikufunze ili ukaweze kujua namna ya wewe kutafsiri ndoto, ya kwamba hata wewe unaweza ukajitafsiria ndoto zako. Unapoota unapata kwamba ile ndoto unaelewa Mungu anakuzungumzia nini. Sasa mambo ya utaratibu na nini, wewe niandikie kwenye WhatsApp, niambie tu, baba, naomba uniunge kwenye group ama kwenye darasa la kujifunza kutafsiri ndoto. Sasa hapo ndipo nitawaleta on board wote, tutajua namna ya, nitawaeleza utaratibu kama vile nimetoka kusema, pia kuweza kujua maana ni darasa ni muda upi, masaa yapi mazuri ya kujifunza, maana hatutakuwa tunajifunza kila siku, hapana, labda kwa wiki mara mbili ama hata mara tatu. Masaa ni gani mazuri ambao mnapatikana? Sawa sawa. Mambo ya registration na nini tutajadiliana pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza basi tutaendelea. Kwa wale ambao Wataona hawataweza, basi watakuwa na uhuru wa kuondoka kwenye group. Amina. Kwa hiyo niandikie tu kwenye WhatsApp, alafu nami nitakuunga. Yesu tu. Shalom mtumishi, nimekuwa nikiota nipo kijijini nilipozaliwa, kila nikilala naota ndoto yeyote na kuwa maeneo ya kijijini nimekulia kwa shangazi, na huo naona nipo maeneo pia, naomba msaada. Ndoto yako hii inakuzungumzia kuna madhabahu ambao imekufunga kutoka kijijini, ndio maana maisha yako haiendelei. Uko na stagnation, uko tu pale pale, hamna mabadiliko. Licha ya bidii na jitihada unajaribu kuweka, unapata kwamba mambo hayaendi vizuri kwa maisha yako. Mimi nimeota okay, tafsiri na ndugu zangu, ila mimi gali ikaniasha na mtoto pia baba. Ndoto ya kuchota maji kwenye kisima. Ndoto ya kuchota maji kwenye kisima inaashiria baraka, ikiwa yale maji yalikuwa masafi ni baraka. Kuona umeachwa na gari, basi hii ni roho ya stagnation, ni kuonesha kwamba majira yamekupita. Adui anataka kucheleweshe usifike kwa baraka zako. Irene Milao, nimepokea sadaka yako Baba na kushukuru kwa ajili ya Irene Milao kwa utiifu wake. Asante Bwana kwa sababu lolote ambalo Bwana umewahi niambia nimweleze huwa na anafanya. Ninamwombea baraka. Naomba kwamba Yesu, mkono huu ambaye amenyosha kutoa sadaka yake, huo mkono ukapokee 30%, 60% na 100 kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwa sadaka yako Irene Milao na kwa utiifu wako kwa Roho Mtakatifu. Aha. Rev Godfrey Mustafa, shalom. Naomba uniandikie kwenye WhatsApp, nitakuadd. Mwisho wa darasa tutakapomaliza tutakuwa na kipindi cha maombi ya impartation. Alafu nitakuwa nakupa certificate, cheti kuonesha umehitimu. Na Mungu akitujalia, maana mtakuwa watafsiri wa ndoto. Tutakuwa hata wakati mwingine ninakuadu, nakuwa live kama mimi, ninakupa ndoto fulani, tafsiri hiyo ndoto, na itakuwa vizuri, tutakuwa hewani. Saa ingine nakwambia fulani, tafsiri hii ndoto, una tafsiri. Naomba Mungu ifike hapo ya kwamba naweza kuwa na wana ambao watakuwa wamepokea neema hii ya kwamba mahali ulipo, unajua tuliamini tu waganga ndio wanatafsiri ndoto, masheki, imamu. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia kutoka hapo nyuma, mmeona Waislamu kutoka Zanzibar, wengine wanasema wanaomba niwe sheikh. Wanasema niwe sheikh sababu ya elimu hii. Nashukuru Mungu, kuna mpendwa, sitaki kumtaja jina, amekuwa mara mingi ananiandikia ndoto kuhusu mchumba wake, ni Muislamu, mchumba wake nini nini nini, mtalaka. Amekuwa akitumia neno mtalaka. Na nikaa namwambia, ninamtabiria, namtafsiria ndoto zake kuhusu na ndoa yake. Mwisho alifanya ndoa, alifunga ndoa, Amenitumia picha, video, akisema hiyo ni utabiri niliyomtabiria. Huyu ni Muislamu, huyu ni ndugu Muislamu kutoka Zanzibar. Nashukuru Mungu. Yaani Watanzania, I mean, Waislamu wanasaidika kwa haraka sana. Tunampa Mungu utukufu. So niandikie tu pale, alafu nitakuunga kwa wale wako serious. Hii ni huduma, hii ni huduma. Yesu tu. Alafu wapi huyu mwingine? Mama Uraso anasema haleluya, utukufu kwa Mungu, asante. Niliota nikilala na Anyoike na mwanamke, hii yako ni mbaya, kataa roho ya perversion, spirit of perversion, ya kwamba adui anataka kukutumikisha kinyume na maumbile, ukafika hali ukajikuta unakuwa na tamaa, unakuwa na tamaa na wanawake kama wewe. Nakemea hiyo roho ikuachilie, isikuingie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen. Ni ndoto ambayo inakutahadharisha. Niliota navuka mto, ila huo mto maji yake yalikuwa chini ya goti, ila sasa mto ulikuwa mpana sana. Nilivuka mimi na dada ambaye naona namfahamu mpaka na jina lake. Hongera sana, hongera sana kuvuka, umeshinda changamoto. Kuna changamoto unayepitia, unaambiwa usiogope, maana yale maji hayana kina, unaona yamefika kwenye magoti. Kwa hiyo ile changamoto haina uzito wowote, unavuka. Na unapovuka kuna mtu utakuja kumsaidia, ama naye anapitia hali kama wewe, then utakuja kuona Mungu anawasaidia pamoja. Kwa hiyo ni ndoto nzuri, inaashiria ushindi. Amina. Niliota bwana wangu akiwa mke na mtoto, nikaambia huyo mke asiwekelee bwana wangu mtoto. Sijakuelewa, hebu angalia urekebishe. Stella unasema niliota napewa hela 500, 200, 500, alafu yule mama nikaona yupo hospitali, alafu kuna mtu anamwagia unga, mwisho anachoma mdomo, akaarisha paka pamoja na manyama yametapakaa chini. Well, number one, kuona una pesa namba 200 na 500, hii ni ishara kwamba Mungu anaenda kukubariki kifedha, unaenda kupewa, unaenda kubarikiwa kifedha, but kuna nguvu za giza ambayo ina surround mtu fulani, kama unamfahamu, kama vile unavyoona, ama pia ni wewe unazungumziwa. Kuwa makini sana ya kwamba hela zako zitatumika sana hospitalini. Kuwa mwangalifu sana, pesa utapata, lakini zitaenda hospitalini, na kile kitakacho kupelekea hospitalini wewe ama mtu fulani wa familia unayemfahamu ni nguvu za uchawi. Kwa hiyo unahitaji kuomba ili hizi maroho zikashindwe, zikavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Nimeota mtoto anasambaa. I think ilikuwa nimeshaguzia. Shalom, nimeota nyumbani kuna msiba, niko na kaka yangu na gari la maiti imefika, tumefunua. Well, sitaki kuendelea. Mary Melius, kataro ya kifo nyumbani, kataa spirit of death. Please, Rehema Magunda, wewe niandikie kwenye WhatsApp, tutajadiliana sote tafadhali. Wale unataka Kujoin group hiyo ama darasa la kujifunza kutafsiri ndoto, wasiliana nami kwenye WhatsApp. Siwezi kupeana hapa details. Mi nataka watu ambao wako serious pale kwa WhatsApp, sote kwa jumla tuweze, hata ninapokupa maybe registration fees, nisikie maoni yenu na niende na kile ambacho pia mtakuwa nyinyi mnaona kwamba mnaweza. So alafu tujue ni lini, masaa ni yapi mazuri ya kujifunza. Na unapojifunza lazima uwe na mahali pa kuandika, maana darasa. Niliota na nimepewa pete na mtu tulikuwa ndogo kwake, ilikuwa ndogo kwake, ilinitoshea kwa kidole. Sasa Samson Murunga, huyu aliyekupa pete ni mwanaume, mwanamke? Uko kwa ndoa? Yuko kwa ndoa? Hizo ndio vitu ambavyo ningetaka kuelewa, lakini elewa kwamba pete ni ishara ya agano. Mary Elias, kemea roho ya kifo. Sawa. Niliota, okay. Pia juzi nimeota navuka mto Militia kwenye makazi, nyumba ndogo tulilala na mwanangu wa kike, jiko la mchina iliwashwa, kisha mtoto moto ukalipuka ukashika kwenye bati, tukatoka kwenye ile nyumba. Please, ndoto yako inakuashiria ndio mmevuka mto, lakini adui bado atataka kukukosesha amani. Kile adui anapigana naye ni mafanikio yako, anataka akushushe, anataka akushushe. Kwa hiyo kemea hiyo roho. Amina. Niliota mzee wangu akisherekea mshahara wake na atoto ama mtoto wa watoto wa majirani akiwagawia pesa wakikunywa, but wangu hakuwa okay. Unahitaji kuomba Mungu, maana unaonyeshwa kwamba amefungwa, kuna kifungo kwa maisha yake. Ajali watu wa nje, lakini watu wa ndani asiwajali. Hiyo ndio kile unazungumziwa, ajali watu wa nje. Maybe kuna vitu umekuwa ukijiuliza kwa nini hii inafanyika naye, mbona hivi? Mungu anakuonesha kuna kifungo, ndio maana anawashughulikia watu wa nje, anasahau familia yake. Nimeota kaburi na hiyo kaburi kuna mwembe umepandwa juu. Nini maana yake? Kaburi ni roho ya mauti. Mwembe umepandwa, mwembe ni mafanikio. Basi sasa unazungumzia mafanikio yako iko kwenye ama imefungwa na roho ya mauti. Samson, kama ni mwanaume alikupa pete ni agano. Angalia ni agano ipi. Mtu anaweza kuja kwa maisha yako akaja akakuingiza kwenye agano sio nzuri, ama mkaja mkaingia kwenye makubaliano labda ya biashara, kazi. So ni covenant. Pete ni covenant, ni ishara ya agano. Kwa hiyo maybe unazungumziwa kuna mtu mtakuja kuingia kwenye agano la kibiashara, kikazi. Amen. Ikiwa ulikuwa na amani, unaona hiyo pete imekutoshea. Niliomba kibali cha kwenda nyumbani, nikaonyeshwa njia tu ya nyumbani. Unaambiwa mambo yako shwari, ni wakati wako wa kusonga. Niliota nimepanda ngamia mkubwa, ila tupo kwenye kibwawa cha maji. Ngamia anajitahidi kutoka kwenye kibwawa cha maji, lakini kuna mnyama mwingine nje ya kibwawa yupo kama farasi, anatusukumia tena maji. Ngamia ni ishara ya utajiri na mali, alafu pia miaka mingi na uvumilivu. Sawa sawa. Kwa hiyo hii inakuzungumzia una miaka mingi, baraka zako zitadumu, lakini sasa Angalia adui wa nje. Kuna adui ambaye anajifanya anaweza kukuletea shida na ni mtu ambaye maybe unamjua. Angalia sana. Kuona maji yanatoka kwenye bomba ni ishara ya baraka. Hata hiyo iko kwa video zangu. Mungu wetu awabariki. Baba, naombea wanao baraka, naomba kwa ajili ya ndoto zao, nimeweza kuwatafsiria. Nawatamkia baraka, nawatamkia ushindi. Ndoto za mauti, ndoto za failure, ndoto zozote za kuleta matatizo na kuchanganyikiwa na zikemea, hazitatimia, ila wape wanao namna na neema ya kuondoka kwa hayo matatizo. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Mungu wetu awabariki. Mwisho, kuota unafanya mapenzi na jirani yangu, mke wa mtu, mara nyingi zaidi. Nini maana yake? Ni hatari, ni roho ya kukufanya usifaulu, ni roho ya kukufanya uishi maisha ya umaskini na kutokuendelea. Hii ni mbaya. Shalom.